Tiburi. Oa.
Hao jamaa. Ah, bwana Chuma Chuma.
Oa vipi?
Ah, ngoja nibebe na viti kabisa ndugu yangu maana. Da. Milango yenyewe hii ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu. Ah. Bwana Chuma Chumangu.
One hapa.
Karibu sana Chuma Chuma.
Ah, asante ndugu yangu.
Leo mwamuni tembelee kabisa rafiki yako.
Ndio.
Ila hiyo hali uliokuja nayo hiyo sijakuzoea kabisa mimi.
Ni kweli rafiki yangu.
Una matatizo wewe.
Ndio.
Hebu nielekeze jamangu.
Ndugu yangu, kilichonileta hapa toka nilikotoka mpaka nimekuja hapa.
Kwa ndugu yako wa damu.
Ndio.
Niambie tu.
Nimekuja kukuambia. Mimi maisha hapa kijijini yamenishinda. Maisha hapa kijijini ni magumu, ni magumu. Yaani kupata pesa imekuwa kazi ngumu. Pesa zenyewe, kazi zenyewe za misimu. Uanze na tofali mwezi wa 8 kwenye mipunga. Sasa mimi kazi kama hizo mimi siziwezi rafiki yangu.
Taratibu kidogo bwana Chuma Chumango. Unavyoongea hivyo moyo wangu unaanza kuniuma, unanikumbusha mbali sana Chuma. Mimi mwenyewe nahangaika kupata pesa hapo kijijini ni kazi kweli. Mpaka nianze kulima lima miwa kule bondeni, unaifahamu ile miwa yangu mwenyewe. Unaifahamu ninaeka moja lakini ninachopata pale tafikiri nimelima kaploti tu. Bwana
Sasa mimi bwana nilichoamua, mimi nataka niondoke niende mjini.
Ah, Chuma Chumango, na maana nataka kuondoka.
Mimi nataka kuondoka, nataka niende mjini. Na mimi nataka nikatafute maisha, nikajaribu bahati yangu. Na nimekuja kukueleza kama rafiki yangu. Pengine Mungu anaweza kanionyesha njia.
Bwana Chuma Chumango. Nawaza hapa ungeniona ninachowaza kwamba angalau hata nilikuwa naenda kusoma huko. Mara mia.
Kusoma?
Mara mia nikasome Chuma.
Wewe tena?
Bora nikasome tu, uende nitakuwa rahisi nikusaidie na wewe hapo. Ila sasa usijali kwa sababu ili wazo umelileta kwangu. Mimi kama ndugu yako na wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Nitalifanyia kazi, angalau tushirikiane bwana Chuma.
Lakini mimi nikuja kukupa taarifa. Kama tunaondoka wote, ningejua pengine tunaondoka wote, lakini kama una nia ya kwenda kusoma, nenda kasome. Mimi nikuja kukupa tu taarifa kama mwanangu wa damu.
Bwana Chuma, Chuma Chumango.
Mimi nikuache ndugu yangu.
Sikiliza kwanza ndugu yangu. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Unataka kuondoka hivi Chuma, moyo unaniuma Chuma.
Naelewa.
Usiondoke kwanza ndugu yangu.
Maisha.
Basi mimi nikuache
Maisha hapa kijijini mimi kiufupi amenishinda.
Utanipigia simu ndugu yangu.
Liwalo na liwe na mimi naenda kupambana.
Bwana Chuma Chumango.
Oi.
Takumisi sana damu yangu.
Sawa.
Ngoja niingize vitu ndani wanaiba.
Mjomba.
Naam mjomba.
Kwa umelala mjomba?
Ah, mjomba si unajua haya maisha haya unajua kazi hizi. Kazi zetu hizi. Kazi za kilimo.
Mjomba. Unajua mimi nilikuja na wazo mjomba.
Wazo gani hilo? Umeanza mjomba.
Sinajuaga huku kijijini. Mambo yanazidi kuwa magumu.
Wewe mjomba usidanganyike mjomba. Kijijini hakuwezi kuwa na maisha magumu kwa sababu vitu vyote vinapatikana hapa kijijini. Vinakwenda mjini. Na mjini wanategemea kijijini. Tutasemaje kwamba maisha hapa sio yamefanya fanyaje wewe?
Ila sasa nataka na mimi niende mjini mjomba. Nikatafuta maisha angalau nije nikusaidie na mjomba.
Umenikumbusha kitu mjomba.
Jambo gani tena mjomba?
Jana usiku hapa ndani nilikuwa natafuta kitu fulani.
Ndio.
Katika kutafuta tafuta, nimetafuta nafunua funua, nimekuta kitu muhimu sana
Kitu gani
katika maisha yangu. Nikaona ni vyema hicho kitu nikuonyeshe mjomba. Na nilipokuja hapa, kuna mtu akaniambia rafiki yangu kwamba wewe utakuja. Nikasema sawa, nikaa nacho. Maana nimeangalia, nikaa nacho hapa hapa.
Nashukuru mjomba.
Uko tayari?
Niko tayari mjomba. Kwani kitu gani mjomba? Mbona unanitisha?
Haraka mjomba, wewe mjomba. Ni mjomba wako sio? Mjomba ni mama.
Ni kweli. Mjomba nawe.
Hiki hapa mjomba. Hiyo picha unayoiona hiyo. Hiyo ni picha ya dadangu mimi.
Ambaye ndo mamangu?
Ndio.
Sisi kwenye uzao wetu wa baba yetu kwa watu wawili, mimi na yeye. Huyu dada yangu alipoteza maisha baada ya kuzaa wewe. Siku amekuzaa wewe tu ndo akapoteza maisha.
Nashukuru mjomba. Asante mjomba. Nilikuwa nakusumbua kila siku mjomba kuhusu swala la mamangu. Lakini leo umenipa picha. Nashukuru kwa sababu namtambua mamangu yukoje, yuko vipi. Namuona hapa leo.
Nilikuwa nangoja muda kwamba mimi nikajua kwamba nitakuonyesha. Ukifika muda nitakuonyesha kama hivi. Nimeamua nikuonyeshe mjomba. Mjomba ni mama.
Lakini mjomba, katika uzao wetu nilizaliwa peke yangu?
Hapana. Nyinyi kwenye uzao wa huyu dada mlizaliwa watu wawili. Wewe na kaka yako.
Ndio yuko wapi sasa kaka?
Kaka yako bwana aliondoka na baba yako. Alikoelekea mpaka sasa hatukujui. Na hata kijijini hapa hakuna taarifa ya baba yako. Na isitoshe baba yako alikuwa mhamiaji hapa kijijini.
Lakini kwa yote mjomba, mimi napenda kukushukuru kwa kunitunzia picha mpaka saizi nimeiona. Na nafurahi kwa hilo, kwa sababu nilikuwa natamani nimfahamu hata kwa sura mamangu alikuwaje.
Ndio picha hiyo umeona. Ndio picha sasa nimekuonyesha bwana.
Mjomba, Hii picha nitahakikisha naitunza, naitunza kama mboni ya jicho langu.
Naam. Mjomba, huu ndo wanaume mjomba. Huu ndo wanaume. Huu ndo wanaume. Sawa mjomba.
Sawa mjomba. Nimekuelewa.
Ukitaka kuiweka vizuri hiyo ni juu yako. Ukitaka kuiweka sehemu gani wewe utachagua wewe mjomba.
Asante mjomba. Na sina mengi ya kuongea mjomba. Yaani ungejua jinsi gani nilivyofurahi kumuona mamangu, na nilitamani angekuwa hai, angeniona mwanae. Na jinsi tunavyoishi.
Mjomba, usikumbushe mengine mjomba, usikumbushe mengine mjomba.
Vipi ndugu yangu?
Salama shoga yangu, karibu. Habari za nyumbani?
Salama Asante ndugu yangu.
Karibu tena.
Ndugu yangu, hata kunipa taarifa mwenzio.
Shoga, taarifa gani tena?
Kwamba mume wako ana mtoto nje ya ndoa.
Mume wangu?
Tena mkubwa ndugu yangu.
Yaani ana mtoto?
Hata mtoto mdogo tu anatambua, tena mkubwa.
Mwenzio sijui.
Pole ndugu yangu, ulikuwa hujui?
Sikutegemea kuwa atafanya hivyo.
Haya, basi muulizie vizuri mume wako atakwambia. Nilikuwa nakuletea tu taarifa ndugu yangu. Naenda.
Mke wangu. Shakila. Oi, vipi?
Eh?
Una mawazo gani?
Kwa kweli nina mawazo.
Unawaza nini?
Kuna kitu nimesikia toka jana.
Tatizo gani?
Mume wangu, eti umezaa mtoto nje ya ndoa?
Hizo habari umezisikia lini wewe?
Nimesikia jana.
Sasa toka jana usiku tuko pamoja. Tumeamka asubuhi mpika chai tumekunywa. Na kuaga kwenda kazini ndo unaanza kuniambia hizo habari?
Mume wangu, naomba uniambie ukweli ambao upo.
Kwa nini?
Kweli una mtoto nje ya ndoa?
Ni kweli ulivyosikia ni kweli.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo?
Bwana, hizo habari tutaongea baadaye. Mimi naenda kazini sasa.
Naomba tukakae tuongee.
Ukipata muda tutazungumza. Mimi sasa naenda kazini.
Mume wangu, naomba rudi tuongee.
Hebu niache bwana.
Odi.
Karibu.
Na shida na bwanako.
Karibu ingie ndani.
Wewe nitie tu.
Wanakuita.
Alafu wewe uje nyumbani mchukue mtoto wako. Mimi naondoka naenda kutafuta maisha yangu.
Sijakuelewa umesema? Wewe.
Sitaki mazoea na wewe na usije kujaribu kunigusa. Na mtoto wako uje umchukue.
Ah, shida kwa wanawake wengine. Kuna shida sasa.
Baki na jeuri yako.
Njoo tuongee basi. Wewe.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Kazi kazi.
Au umechelewa leo?
Leo nimalize kabisa kule.
Mti ule ulikuwa kwenye mti umekata.
Ah, Ule sikukata. Kazi kazi.
Pole.
Asante.
Pole sana. Umechelewa si kawaida.
Ipe maji kwanza dada.
Jua limewaka.
Sana. Jua limewaka sana.
Karibu. Pole.
Asante. Dada.
Be.
Jana umekuja, umekasirika, umechukia. Hivi tatizo lilikuwa ni nini?
Kaka. Yaani kwa kweli nimegombana sana na mume wangu.
Umegombana?
Ndiyo.
Sasa kama mnagombana, mbona jambo dogo la kukaa wewe na mume wako mkakaa mkazungumza, yanaisha. Hata hizi nyumba unaziona watu wanandoa wanagombana, wanakaa wanazungumza, wanamaliza.
Kaka, ya kwangu ni makubwa. Kaka, mume wangu nimemshauri sana kuhusu wanawake, lakini bado anielewi mimi. Mimi sikujua mume wangu amezaa nje ya ndoa. Nilikuwa tu nasikia mitaani. Lakini mpaka mke wake akaja nyumbani kwangu, kamwambia twende ukachukue mtoto wako, mimi naenda kutafuta maisha. Na maisha haya niliyokuwa nayo mimi.
Sasa wewe huyo mtoto umemwacha kule?
Nimeona alewa kwake na mimi nilewa kwangu.
Ha? We. Mbona unachanganya? Alewa kwake na ulewa kwako. Wako mwenyewe yuko wapi sasa hapa? Yuko wapi huyo kwako?
Kaka, mimi ni mja mzito.
Yaani akili yako yote ni kwamba mimi nilee mimba? Eh?
Kaka, unanifukuza niende nikapange? Ongea.
Hapana, hapana dada. Hapana dada. Tuliza hasira zako, tuliza jaziba zako. Mimi nitaenda kuongea. Tutayamaliza haya dada. Tafadhali dada. Nimesema tulia. Tuliza hasira zako. Yataisha tu haya, yataisha. Achoche basi kuni hapo. Naona moto wenyewe ulikuwa subiri sukuni sijui. Umeona? Tafadhali nakuomba. Punguza hasira zako. Yataisha tu haya.
Kaka.
Eh?
Kaka unaumwa?
Tena bwana ningeumwa ungenipeleka hospitali.
Nini kaka?
Yalikuta huko.
Nini?
Si nimetoka hapa. Mimi moja kwa moja kwa shemeji. Nikamkuta shemeji. Shemeji, habari za leo?
Eh.
Alichonijibu. Sema ulichojia.
Lakini kaka nilikwambia yule pale ana kiburi.
Na ni kweli haswa ana kiburi.
Yaani imefika sasa mpaka ya kukutukana wewe.
Wewe bwana. Utafikiri ulikuwepo. Ni kweli amenitukana.
Pole sana kaka.
Asante, asante.
Kaka, lakini umemwambia kusema mimi nina mimba?
Wewe, ningemwambiaje mtu hataki kusikiliza?
Ni bora kabisa. Mungu akinisaidia nikizaa mtoto tutampa jina la ukoo wetu.
Hiyo umesema. Hapo umesema neno. Yaani katika uliyosema hilo umesema jambo la maana.
Yaani mpaka amefika sasa ya kukutukana wewe.
Na mimi nasema hivi dada, na mimi nasema hivi kwamba kuanzia leo habari yake wa salamu yake mimi sitaki. Simpi salamu na asinipe salamu. Na sijui unasema yaani sijui tabia sio ningejua toka zamani. Hebu nipishe mimi nipishe. Alafu dada, sio tena nije nisikie unasema oh, nenda kusalimia mume wangu, nenda kusalimia mume wangu. Nakwambia hiyo tabia ikome. Sawa? Sitaki.
Nanipasa tu nifanye maamuzi magumu.
Nancy, bora nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Mimi hapa nilipo maisha yangu magumu, magumu kweli kweli hapa kijijini hapa. Hadi saizi nawaza bora ningeenda kusoma tu, bora niende mimi kusoma angalau. Angalau Nancy, maisha magumu. Si unasemaje ndugu yangu?
Kama fikiria hivyo, basi ni vizuri rafiki yangu. Kwa sababu saizi ungeweza hata kuwa form 3 saizi, maana tulikuwa tunasoma wote. Mungu tu akusaidie kwa kuwa umeamua maamuzi mazuri. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa. Itakuwa yale mambo uliyokuwa unayafanya kile kipindi cha nyuma huko utakuwa umeacha sasa hivi.
Yaani unavyoongea unanigusa sana, maana mimi mwenyewe hapa nabaki mpweke kweli kweli. Chuma Chumango rafiki yangu namfahamu Chuma Chumango yule. Anataka kuondoka kwenda mjini na niache peke yangu Chuma Chumango.
Anaondoka?
Anaondoka Chuma Chumango. Ndugu yangu wa damu kabisa. Chuma Chumango karibu, nipo na Nancy, ndugu yangu wa damu kabisa Nancy.
Rafiki mpenzi.
Ni rafiki yangu huyu. Nafi amna chochote, tunashauriana Chuma Chumango.
Nilijua mpenzi.
Hapana, ni dadangu wa damu kabisa.
Sasa ndugu yangu, Hivi unavyoniona, nilikuwa naelekea nyumbani.
niambie Chuma Chumango. Ndio.
Yaani hivi unavyoniona nilikuwa nakuja na kupa taarifa ule mpango ambao tuliongea mimi kuchomoka kwenda town. Hivi ndio tayari hivi unavyoniona hivi.
Umeona nachonifanyia Chuma Chumango, mkiona nachonifanyia mimi Chuma Chumango kubwa babake Chuma Chumango.
Hivi ndio nimeanza safari. Sasa nini unalalamika nini rafiki yangu? Wakati nilikufuata, nilikuelekeza, na ukadai unaenda shule, na mimi nikasema mimi naenda mjini. Basi kila mtu ajaribu bahati yake. Wewe kama unaenda shule, nenda kasome. Ukifaulu vizuri, umepata mafanikio, na mimi utanihitaji, na mimi nikifanikisha sehemu zangu nitakuhitaji. Sasa shida iko wapi rafiki yangu?
Na tumsindikize Chuma Chumango rafiki yangu wa damu.
Naondoka rafiki yangu.
Chuma Chumango. Unaniacha
Mnakuja kukaa huku kwenye
Sugar, umefanya nini kwenye hii flash?
Kwani kuna nini?
Juzi nimekuja hapa, nimekwambia niwekee video vya dini.
Sawa sawa.
Cha ajabu leo nakuta watoto wanaangalia video vichafu.
Mambo ya ajabu yanatoka wapi wakati tuliweka nyimbo?
Kwa unafanya mimi sina akili, sio?
Hamna, sio kwamba una akili, mimi nakwambia kitu ambacho kipo.
Asa umenipa fundisho. Sirudi tena kuja ofisini kwako.
Ah, basi utakuwa unanionea.
Nakuonea sio?
Kweli kabisa.
Sawa kaka.
Unanionea.
Ni mtu mzuri sana. Kweli? Ni mtu wa watu eh?
Ah, mwanangu Majoka.
Oh, vipi?
Vipi ndugu yangu?
Fresh mwanangu.
Siku.
Ah, fresh.
Mbona hatuonani ndugu yangu, umechimbia wapi?
Ah, sema tu harakati Fresh mwanangu.
mwanangu. Ah, unazingua ise. Na huyu nani huyu?
Ah, huyu nani tuna mjomba.
Mjomba?
Mgeni wa mjomba.
Mgeni wa mjomba?
Eh.
Mjomba Suma.
Eh, Sumi.
Namjua sana, huyu ni mwanetu.
Ah, kweli sana. Maana mnafanana hata nywele.
Oh. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Chuma Boy Bonge la Jembe aka Yes tajiri wa vocha maskini wa chaji mtaalamu wa kuingiza vocha bila kukuangua.
Basi mwanangu. Ah, watu wa vijijini wana mambo.
Mapiale.
Marefu nafikiri kama nanili. Vipi mwanangu?
Safi.
Karibu lakini.
Ah, asante.
Karibu hapa ndo town. Aliniambia kama kuna mgeni wake ataingia, kwa nadhani ndo wewe.
Ndo mimi hapa.
Na akisikia mambo ya wageni bwana yule. Ah, yuko vizuri. Mambo ya kuku, mazagazaga, vitu kibao nini?
Kweli?
Ah, uhakika nyumbani.
Yaani ukiniambia masuala ya kula, yaani msosi, alafu unaniambia kuku.
Sawa.
Ah, mimi ndo na fly.
Basi umefika. Hapa ndo tauni, anaenda kwa mjomba na kumkuta hivyo nyumbani. Majoka sasa nataka nielekee hivi, kuna vitu nilifuata kidogo hapa sasa. Ngoja niwapeleke nyumbani moja kwa moja.
Ah, sawa.
Eh, naweza tukaenda kidogo. Sasa mwanangu, hebu niazime simu kidogo nimpigie simu brother kwamba mgeni tayari ameshaingia town.
Simu tena?
Eh.
Mpe tu.
Ah, usiogope mwanangu, yule ni brother yangu kabisa mimi, akifuata yeye mimi ndo nafuatia ndugu yangu.
Mpe huyu mdogo wake, mdogo wake.
Yaani wewe usijali, usijali.
Nitarudije nyumbani mimi? Nitarudije nyumbani?
Sasa unalia nini? Eti wewe kijana, una tatizo gani?
Nimeibiwa. Ameniibia.
Sasa mwanaume umeibiwa ndo unalia? Mwanaume anatakiwa yanapotokea matatizo unajikaza. Wewe nyumbani wapi kwani?
Mimi huko ni mgeni.
Unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja mjini kwa mjomba. Kwa mjomba.
Pole, pole, pole. Basi basi. Sasa mwanaume unatakiwa ujikaze. Huku ndo iko hivyo hivyo. Yaani huku ni wizi kawaida. Watu wanaibiwa hadi nguo za mwilini. Bora wewe umepona hivyo.
Na mtu anayemjua mjomba. Nimemkuta stendi wakati nashuka, amesema unaenda wapi?
Yaani huku sio kwamba mtu, hakuna mtu unaye anayemfahamu mjomba wako, hakuna mtu anaye, huku ni wizi nje nje. Hebu basi tulia sasa, tuongee sasa. Tulia, mimi nitakusaidia hapa kukaa, sawa? Mpaka utakapopata mjomba wako. Umesikia?
Asante. Asante.
Sasa sio unalia.
Nyamaza. Nguo amechukua na simu.
Basi sasa jikaze, mtoto wa kiume unalia hivyo rafiki yangu, unakuwa unatia udhaifu wenzio. Hivyo watu wanaweza kaja hapa wakajua kuna msiba, kumbe ni mwanaume mzima unalia hivyo. Hivyo vitu utavipata. Si bora umepona hata hajatoa hata roho yako.
Namba ya Timbwili sijui hata nampataje. Maana aliniambia nikikukuta lolote nipigie.
Basi sikiliza, mimi nitakusaidia. Twende twende. Twende ninapokaa mimi nitakusaidia, sawa?
Asante.
Twende ninapokaa mimi.
Asante.
Huku kawaida. Yaani huku usipokuwa makini, kuibiwa huku ni sehemu ya maisha. Vipi?
Safi.
Umeamkaje?
Salama.
Uko poa?
Ah, niko poa kaka mkubwa, sijui wewe.
Chai hapo ndo umeshakunywa chai hapo kila.
Ah, kaka mkubwa. Kweli mimi sikutegemea. Unanipa ndizi asubuhi tunavyoamka. Na mimi ninavyojua tauni, ukiamka asubuhi unakunywa chai na maandazi, aidha na chapati, lakini naamka asubuhi unanipa ndizi kaka.
Hapo unapokula ndizi unakula matunda, inamaanisha unapata vitamin, unapata afya. Huku ndo mjini maisha ni magumu kweli. Sio kama kijijini mtu unakula miogo, unakula viazi, sijui nini.
Sawa kaka mkubwa, lakini sikutegemea kwamba tukiamka asubuhi kifungua kinywa chai zinakuwa ni ndizi. Nilijua pengine itakuwa chai na maandazi na chapati.
Alafu nimekumbuka.
Nini
Unajua kuna kakibarua fulani vijana muda ule natoka hivi nilikuwa sijaenda kukamalizia. Sasa kale natakiwa nikamalizie saa hizi. Kwa sababu pale ni padogo tu, ni padogo, ni sehemu ya kukatwa katua muda mfupi tu, ni padogo.
kaka, kwani naweza nikafanya kazi na njaa hivi kaka?
Natengeneza kitalu basi.
Sawa kaka mkubwa.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda, si ndio?
Sawa.
Basi ukimaliza hapo basi.
Kaka mkubwa. Kaka, hakuna hata chochote kaka. Mimi na njaa kaka.
Wewe umekuja kula, umekuja kumtafuta ndugu yako?
Sawa kaka.
Niambie, umekuja kula, umekuja kumtafuta ndugu yako?
Nimekuelewa kaka.
Karen, ni mimi niliagiza mtu aje kuita hapo. Shida yangu ni ile ile tu. Karen, mimi nakupenda.
I say, mbona unanifurahisha afu unanichekesha? Eh?
Kivipi tena Karen? Mbona sikuelewi?
Yaani wewe hapo wewe na mimi. Una hazi ya kutoka na mimi?
Kwamba mimi nina nini sasa? Naomba usiseme hivyo.
Unayo hiyo hazi?
Mimi sio mwanaume.
Ah! Nimekuuliza, nimesema hivi, una hazi ya kutoka na mimi?
Lakini Karen, tambua Karen, mimi mwenyewe nina moyo. Nina moyo Karen. Nina moyo wa upendo, nakupenda Karen. Yaani wewe unani Karen, niongee nini kwako?
Sasa kwani hamna sehemu nyingine ukapenda?
Nakupenda Karen.
Hadi ukampenda mimi?
Licha ya kwamba kuna sehemu nyingine, lakini mimi moyo wangu umedondokea kwako Karen.
Kaka, nakwambia hivi, mimi sikupendi na sitoja kukupenda.
Karen, sikia Karen. Naumia kwa ajili yako Karen.
Naomba nielewe.
Naumia kwa ajili yako.
Nakwambia hivi, sikupendi.
Lakini kwa nini Karen?
Naomba niache.
Mwanangu. Lile tambo lipo. Mwanangu sio kaliuzo nizunguke mwanangu hilo tambo. Fikiria mimi nimetoka naye mbali stendi kule mwanangu. Si unaelewa? Nimetoka naye mbali. Na hilo tambo kiliuza, kila mtu anapata share yake, sawa? Kama utauza 2000 buku buku. Ah, kuhusu zile nguo mbona malonyalonya tu mwanangu nimeatupia huko. Hamna kitu mle. Si unajua tuna watu wa kijijini hawa. Hamna kitu. Ah, inasema mwanangu unajua nini? Ulinifurahisha pale mwanangu. Ah, ulivyomkata bonge la mbao. Sijakaa sawa na shangaa tu mtama. Ah. Sasa nataka lete nguvu za kijijini huko. Aifanya na nguvu nguvu. Nashangaa tu ah. Ah, mimi nikaja kikanyagia mwanangu. Ah, ila sema tu mwanangu sema hivyo tu. Ah, ila angalia mwanangu siku nyingine tutakuja kupata kesi, zile ni kesi mwanangu. Si unaelewa?
Wamepanda huko. Sawa.
Sawa kaka mkubwa.
Ndio na natakiwa kuwa makini. Haya. Tarudi.
Kaka mkubwa. Hii ndo mboga gani? Mbona kama mimi sifahamu.
Amwaga mchichalishi.
Mbona mchichalishe ni tofauti na wakwetu nao mjua mimi?
Ndo kama huu hapa ambao unaonekana huu hapa amemwaga mchichalishe pamoja na figili. Kule amemwaga mchicha nani Chinese na figili kule.
Figili ndo mboga gani?
Haya. Wewe kijijini hamna figili?
Ah.
Eh.
Ila mchicha huu kaka mkubwa uko tofauti na wa nyumbani. Kwa mfano kama kule kwetu kuna mchicha anaitwa mchicha bangi, kuna mchicha mwingine anamuita mchicha mbunda. Yaani hao ukila, lakini nashangaa huku nakutana na bustani mnasema si mchicha figili, si nini. Ah!
Upo mchicha mmoja mzuri sana, yani mzuri kupita maelezo. Umeelewa? Ni chakula kimoja kizuri sana, yani ukianza kula hapo hapo afya inaanza kuongezeka.
Nyanya huku zinapatikana? Mbona naziona kama nyanya?
We, hiyo ni nyanya, usije ukakata. Usije ukakata.
Kwetu zinakauka hivi.
Eh. Kwa nini zinakauka?
Sijajua halisi ya kwetu sijui ni mbaya. Ile kipindi cha zamani ndio alikuwa analimaga wazee wetu. Walikuwa na wini.
Wewe. Kelele bwana. Ah. Tunakuloma unakuloma unakuloma na shuna kulala.
Hata mimi sijisikii. Kwani nakoroma sana na kaka mkubwa?
Koroma sana.
Kiuno. Kiuno. Mzungu mwenye mimi sijazoea.
We. Vipi?
Kaka mkubwa. Mimi kiuno kinaniuma. Mwili mzima. Ah. Tusielewi.
Yaani kulima kidogo tu pale tayari unaanza kulalamika lalamika hapa sasa hivi.
Ah, sijazoea mimi kazi ngumu.
Ha.
Naweza kulima lima hizo.
Kwa hiyo nani alikuwa anakulimia sasa? Mlikuwa mnaishi?
Mimi kwetu kule sio alikuwa analima mjomba na mama. Mimi kazi yangu ilikuwa tu ni kupika na kuwapelekea chakula tu. Ah.
Sasa kutafutia nauli uende.
Nitashukuru kaka mkubwa, yani bora nirudi tu kijijini, mimi nimemkumbuka mpaka rafiki yangu Timbwili.
Enda kutafutia sasa ulale bwana, usisumbue mimi hapa sasa hivi.
Sawa kaka mkubwa.
Karen, unapenda kila siku niwe nakusumbua? Naomba unielewe basi kwa hilo. Kwa nini lakini?
Nimesema hivi, sikupendi na sikutaki, niache.
Karen, sikia sasa. Sikia basi, naomba usiende. Naomba usiende Karen.
Afu wewe ukizidi kunifuatilia. Nimekwambia hivi sikupendi.
Karen, kwa nini unashindwa kunielewa? Yaani kwa nini? Jua mimi nakupenda kweli. Hivi mara ngapi mimi nimekwambia haya maneno lakini?
Nimesema hivi, wewe mkaka mbona mbishi afu hauelewi? Nimekwambia hivi sikupendi.
Ndio mimi nakuwa mbishi kwa sababu mimi nakupenda. Nakupenda Karen.
Sikupendi.
Nikutwishe basi. Ngoja nikutwishe.
Kwani nilikwambia unitwishe?
Hapana Karen. Yote ni mapenzi yangu, nakupenda kweli Karen.
Nilikwambia unitwishe? Sasa mimi nimekwambiaje sikupendi?
Karen, kila muda ninavyoongea maneno.
Sikupendi.
Karen. Karen. Umesubiri kuniwea maji mimi? Tutaona.
Kuna mdudu amenitembea.
Umeanza kutoa hao madudu, nafikiri kazi imeisha hapa. Hapa bado, hapa tunafanya ili kama kuna mdudu yote jamii ya nyoka akimbie. Ndio maana tumewasha moto. Tutalima kwa lamu starehe.
Hapa mwenyewe nishachoka. Yaani hivyo unavyoniambia tumechoma moto ndo tunaanza.
Ndio tunaanza hapo.
Ni bora ningebaki kijijini. Hata ningejua kwamba mjini unakuja kufanya kazi kama hivi. Kwa sasa mbona unaona kama ni kijijini tu. Ah. Mimi nimeondoka kijijini, nimekimbia kazi ngumu kama hizi. Nimesema nakuja mjini, nakuja kutafuta maisha, lakini cha ajabu ninachokutana nacho. Ah, hapana.
Mimi nilikwambia sawa. Nilikwambia maisha huku ni kutafuta, ni kupambana. Sio kama unavyowazia wewe kwamba mjini wote mjini waomba wote wana magari au mjini wote wana magorofa.
Sawa. Sawa kaka Bonge, hata kama maisha mjini ni kupambana, lakini sio kazi ngumu kama hizi hapa. Hizi hapa zipo kijijini, hata mwenyewe nishazikimbia. Nilijua nikija huku tutapata kazi nzuri, eh. Ah.
Namchukia sana mtu mvivu. Sasa sikiliza basi, mimi nitakupa nauli uondoke. Ngoja leo nikipata nauli nikupe uende kwenu ili ukakaa kwa raha.
Mbona naonaga wengi wanaotoka mjini wanakuja wamevaa pamba kali, lakini kama cheki tunavyofanya kazi. Kazi ni kama hizi hizi za nyumbani. Sasa si bora tu nirudi nyumbani mimi, huku mjini hapana. Kama kazi zenyewe ndo hizi. Ah. Lakini
Wewe usinisumbue mimi nakurudi kijijini. Wewe kwani ulikuja kwangu? Si ulikuja kwa mjomba wako?
ndio.
Sasa mimi si nimekusaidia tu. Sasa naona unipigia kelele muda wote, si nimekwambia nakupa nauli uende. Kwa usinisumbue. Si umenielewa?
Sawa kaka mkubwa, lakini kila siku unaongea kaka mkubwa. Jana tumefanya kazi kule, umeniambia akitiki umechukua hela, tumeamkia tu asubuhi chai tu basi. Leo tena unaniambia kazi zingine. Hivyo hivyo kila siku utakuwa unanipitisha tu. Mimi hizi kazi ngumu nimechoka, mimi bora nirudi tu kijijini. Ah.
Mimi sikupi kazi, nakwambia twende tukafanye kazi. Jana usiku kula, asubuhi ujala.
Nilikula, lakini sio nia yangu, mimi nataka nirudi nyumbani.
Sasa
Ah.
ndakupa leo sasa hela uende. Mtu gani msumbufu msumbufu tu. Muda wote kule kujilalamisha, mtu mwenye mvivu kama nini.
Ah.
Hebu toka nichote maji mimi ninywe. Kanichote maji ninywe, nimekwambia.
Sasa ndo unanisukuma. Wote tunafanya kazi tumechoka. Sasa unanilazimisha, nimekwambia siendi kukuchotea maji mpaka unanisukuma. Ah.
Hivi wewe mbona mbishi? Yaani mtu livivu, yani livivu hata vitu vidogo vidogo tu nataka nibishane bishane. Hivi mimi ni ndugu yako mimi na sina kusaidia tu. Mimi ndo nachukia sana mtu wa namna hiyo. Yaani mtu mvivu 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 kupita maelezo. Yaani ukimwambia kitu mvivu. Kwa nafikiri mjini watu wote wanakula bata tu, wote wanaishi maisha mazuri. Ni kupambana. Iko siku na mimi nitafanikiwa, utaona.
Ah. Da. Wewe vipi wewe? Ah.
Sasa unacheka nini mwanangu? Sasa unacheka nini?
Aisee, lazima nicheke. Kwanza unanichekesha. Shida nini mpaka umeloa?
Karen.
Usikii baridi?
Nasikia baridi lakini Karen ndo amenifanya hivi.
Sasa mapenzi yenu ya ajabu jamani. Mnamwagiana mpaka maji. Na bado utaendelea kumfuatilia tu. Eti mtu unampenda.
Nitamfuatilia kwa sababu mimi nampenda.
Sasa cha kuchekesha bwana. Lakini huenda alikuwa anakufurahisha, alikuwa anafanyia surprise. Mpaka ifikia hadi mpaka anakumwagia maji. Mnasaidiana afu mnamwagiana maji. Basi ni surprise.
Sio surprise. Wewe unafikiri ni surprise gani?
Sasa mimi sinaangalia nini? Mtu anamsaidia afu anakumwagia maji.
Basi mimi ngoja nikabadilishe nguo.
Sasa.
Bwana ndio hivyo. Kweli ndakumbuka sana.
Kweli kaka mkubwa. Da, tumeishi kwa kipindi kifupi lakini da nimekuzoea, sema tu basi mazingira kama unavyomjua mdogo wako kwenye kazi mvivu mimi.
Nakumbuka sana. Basi kawasalimie bwana. Wewe ndio kawasalimie.
Asante. Haya, nashukuru.
Humo kuna vinguo viwili vitatu utakuwa unaenda kuvivaa.
Nashukuru kaka mkubwa.
Ah, hamna tatizo.
Nashukuru.
Hamna tatizo.
Nashukuru kaka mkubwa.
Usijali bwana.
Bonge.
Ah, lakini pia yule wa bodaboda tuliongea naye jana nimemlipa tayari. Tumeshamalizana naye.
Na ndevu.
Ehe, ndevu. Na nimempa pia hela yako ya kula.
Nashukuru kaka mkubwa.
Ah, hamna tatizo.
Nashukuru kaka mkubwa.
Hamna tatizo.
Bonge. Bonge nene.
Ah. Ndio hivyo bwana Juma.
Nashukuru kaka mkubwa.
Ila namba umeitunza vizuri eh?
Ninayo kaka mkubwa.
Haya.
Niliandika kwenye karatasi, ninayo ipo.
Ya basi sawa, basi wasalimie sana.
Asante kaka mkubwa.
Haya.
Lakini kitu kingine, mimi nipende tu kukushukuru kaka mkubwa.
Ah, hamna tatizo.
Mimi nakushukuru.
Tuko pamoja.
Yaani kwa msaada ulionitendea, I say, usingekuwa wewe ningeitwa pengine marehemu, sijui nani, yaani hata sielewi kaka mkubwa.
Ah, usijali, sisi sote ni binadamu.
Mimi nishukuru tu kwa hilo.
Sisi sote binadamu tunasaidiana.
Kweli kaka mkubwa. Na pengine unisamee kwa pale nilipokukosea kaka mkubwa.
Ah, usijali.
Si unajua kaka tena mimi kwenye kazi mvivu mimi.
Yote yamepita. Tunajua sisi binadamu asili yetu ni kukosea.
Kweli kaka mkubwa.
Haya basi wasalimie.
Sawa.
Salimie sana mjomba.
Asante.
Salimie sana mjomba basi.
Nitakukumbuka. Pole.
Haya Chuma.
Haya bwana. Nakuja na wewe ujage hata kwetu kutembea Unyakyusani wewe.
Chuma.
Kufahamu kwa kina Mgonile.
Haya. Ngoja mimi nijiandae nikamalizie ka plot kale. Chuma bwana.
Mbona hatoki huyo?
Hodi.
Nani anayegonga mlango hivyo jamani, mbona huo ni ujinga?
Vipi kwenye nyumba za watu jamani, si utoke.
Mnagonga watu washindwa kupumzika eh? Hamna nyumba. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana jamani.
Ah, asante bwana.
Karibuni. Angalau mnywe hata maji.
Ah, tunaishia hapa nje.
Asante. Kaka vipi habari?
Salama tu dadangu. Habari za nyumbani?
Njema za hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante bwana.
Sana tu.
Eh, sana. Yes, sister.
Kakangu nimeona nikulete hapa. Huyu hapa ndo anayetusumbua kodi ndani ya mwaka mzima huu. Ndio maana nimeona nimlete kakaangu hapa. Maana naona mimi na yeye hatuelewani, labda unaweza ukaelewana naye kwa sababu huyu ni mwanaume mwenzio.
Dada.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukajieleza shida zako kwake, labda akakuelewa. Maana mimi natingwa nyumbani, naonekana kama mimi nakula hela, kumbe
Ndio hivyo hali halisi kaka.
Aha. Sasa babu, miezi 12 sasa hivi. Umerelax tu blaza. Eh, unatuambia nini kuhusu kodi?
Kiukweli niliwaahidi mwisho wa mwezi baada ya kuona kwamba mambo yangu yameenda ndivyo sivyo. Nilikokuwa nafanya kazi nilifukuzwa. Kwa hiyo nikamuomba dada, nikamwambia dada naomba basi angalau hata mwisho wa mwezi huu mimi nilipe, mambo magumu saa hizi.
Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi, yani mwezi unazaa mwezi, sio? Nadhani umesikia sister alivyoongea hapo.
Ndio.
Inaonekana kweli umemsumbua muda mrefu. Sawa? Usumbufu yani kidogo hatuutaki, sawa?
Hapana.
Hujui mzee alivyoteseka kujenga hii nyumba blaza.
Nilimuomba, nimemuomba mimi nika
ndio umeniomba. Sasa ni muda gani?
Ni sahihi umemuomba, sawa? Mwaka mzima unamuomba tu. Unajua tumeteseka vipi kutengeneza hii nyumba?
Baba yetu ameteseka sana hapa. Hujachangia hata tofali, hata kipande.
Alafu limekaa tu inanepeana tu hapa mjini.
Lipe kodi.
Oya babu, watu tumeteseka hapa. Umenepa cheki, umenepeana hadi shati zinaanza kuchanika.
Kaka we mwanaume kama mimi ni kwamba mimi
Ndio mimi mwanaume mwanangu. Sasa usipohangaika mtaani hapa mwanangu utakula vya watu. Kama unataka kunenepeana hivi hadi shati zile zinachanika, oya ongea bure tukulipie basi.
Si tunachohitaji ni kodi yetu.
kaka mlikuwa mstaarabu basi kaka.
Ukishindwa hama.
Sikia sasa. Sawa, nakupa masaa 24. Wewe umelipa kodi.
Sawa.
Ukishindwa kulipa kodi, Hakikisha unahama.
Kaka, ungeni kaka masaa 24.
Ukiona masaa 24 ni kidogo, nitakupa masaa 12.
Basi masaa 24 kaka. Ngoja nipambane, nijaribu kupambana.
Pambana masaa 24. Ukikosea masaa 24 nisikukute humu ndani. Oya, leo nimekuja kwa amani sana. Kesho nikirudi hapa bro, usipolipa kodi ndani ya masaa 24. Oya mwanangu, nisikukute haya mazingira. Nikirudi kesho, oise hutonitamani kuniona tena kwenye maisha yako.
Tumekuvumilia sana, nionyesha
Masaa 24. So unakaa tu kwenye nyumba za watu kunenepeana kulipa madeni ya jinga sana wewe.
Asante.
Anazingua sana.
Haya, wasalimie nyumbani.
Mtu linakaa tu, linakaa tu.
Huyu mzee watoto wake ni hatari. Sijakutana na watoto wa ajabu kama hao. Yaani kunivumilia mwezi. Ila mimi nimekaa.
Wewe. Wewe mchizi vipi wewe? Amka.
Gambe.
Kwani shida nini? Sana najua kali lote ile afu melala, afu nje kabisa. Umejifunika blanketi hilo.
Gambe. Kale ni Gambe.
Yaani mapenzi yamekufanya hadi mpaka leo umelala mchana najua kali lote ile. Lakini mwanangu, kuna kitu umenielekeza jana. Na mimi kama swaiba wako kimeniumiza. Hivyo nilivyotoka tu mageto nikaona ngoja niende nikaongee na rafiki yangu. Mimi nataka nikusaidie.
Unaisaidia nini sasa? Nimpate Karen?
Sawa. Lakini mwanangu, kitu ambacho naweza nikakusaidia ni kitu ambacho ni cha siri sana. Vipi una kifua?
Kifua ninacho. Ili mradi tu nimempata, yani nimempata nikammiliki akawa ni wa kwangu.
Sawa, ila na wasiwasi sana maana kitu yani ukishatoa tu siri yani tutaumbuka mwanangu.
Nakuhakikishia ndugu yangu, siwezi kutoa siri hata siku hii. Haki ya Mungu yani. Siwezi kutoa siri kuhusu hivi vitu kweli.
Sawa. Mwanangu, hapa mimi nina dawa.
Dawa?
Ndio. Na hii dawa nikikupa ninahakika kabisa kwamba huyo Karen atakuwa ni wa kwako.
Yaani Karen nitamiliki.
Ndio hivyo, Karen atakuwa kwako.
Atakuwa wa kwangu kabisa?
Kabisa.
I say.
Japo hii dawa ina masharti yake.
Sijali kuhusu hilo. We nipatie kama kweli kuna dawa hiyo, nipatie ndugu yangu, nipatie.
Na hii dawa ninakuhakikishia kabisa ni dawa ambayo iko vizuri sana na nilipewa na babu yangu. Mimi nakupa dawa. Na hiyo dawa inatakiwa ukaweke sehemu ambapo Karen anapita, kwenye njia ambayo anapita Karen. Na uhakikishe kabisa kwamba hiyo siku atapita ndipo uweke hiyo dawa. Vipi, unazijua njia zake lakini?
Karen mimi njia zake zote nazijua. Nazijua.
Na hiyo dawa ukifika njiani sasa, kwenye njia ambayo ndo unaijua anapita hiyo demu wako, utachora mstari huu mmoja. Ukichora huo mstari, dawa utaipuliza. Kila kiganjani utaipuliza hiyo dawa. Alafu utapiga makofi kwa kujifuta. Hakikisha kwamba mtu yeyote akuone.
Nitafanyaje hapo? Umesema nitafanyaje?
Dawa itakuwa mkononi mwake. Utapuliza. Alafu utajifuta. Ukishamaliza, huyo Karen akishapita tu hapo, akavuka huo mstari, tayari ameshaingia kwenye 18 zetu. Yaani Karen atakuwa wa kwako kabisa, na kuhakikishia kabisa.
Karen atakuwa wa kwangu.
Atakuwa wa kwako endapo hayo masharti utafanya.
Nitamiliki mimi yani.
Ndio hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Sasa vipi?
Kama rafiki yako nimeamua tu nikusaidie kitu.
Hiyo dawa tunaenda kuifuata au ipo?
Ah, nayo hapa.
Unayo mwanangu?
Kuletea kabisa mwanangu. Nimeona mwanangu nasumbuka sana yani.
Kali lazima nikupate.
Sikia, dawa yenyewe hii hapa. Utafanya kama nilivyokuelekeza, utamkuta Mageto. Kama itashindikana, ukifanya tu kama nilivyokuelekeza itashindikana, wewe nipigie simu.
Sasa.
Umeshafika Kyela? Nipe kama dakika 10 ushafika hapo. Poa. Sasa hivi nakuja. Sasa hivi nakuja hivi. Ah, mkae niambie.
Niambie brother.
Harakati vipi?
Ah, fresh.
Mambo?
Bomba kabisa.
Niambie.
Ah, brother nimetoka kwako pale.
Sasa nenda Kyela.
Ah. Sasa brother, kuja nina shida kidogo.
Shida gani?
Shida yangu brother ni kwamba mwenye nyumba alikuja pale nyumbani. Akawaka sana, akawaka sana kuhusu kodi yake.
Sasa.
Nikiangalia mimi sina msaada mwingine zaidi yako brother.
Ngoja nikwambia lakini.
Ndiyo brother.
Nikwambia tufanye kazi pamoja lakini kama vile unikwepa kwepa hivi sasa hivi kuna shida gani?
Unajua kila kitu kinahitaji moyo.
Sasa.
Kweli brother, ila nitalifanyia kazi. Naamini kwamba sasa hizi nimekaa sana. Naweza nikafanya brother.
Unaweza? Fanya kazi mdogo wangu. Nitafute baba upelea wewe niambie mkali hapa.
Sawa.
Tutarekebisha pamoja.
Sawa brother.
Sasa usijitengetenge sana kwangu.
Sawa. Mimi naamini nitalifanyia kazi.
Au vipi?
Sasa hizi niko sawa brother.
Uko sawa eh? Haina shida. Kama kinyonge vile nini?
Asante. Kidogo nikachukue mazagazaga kama itakuwa kuna chochote.
Haina shida. Ah, usiogope kuna Msimbazi hapa.
Abazomi bro. Ah, nashukuru brother. Asante brother.
Hapa fresh.
Asante sana.
Haina shida.
Nashukuru.
Basi wewe nipigie muda wote ule.
Haya brother.
Usiogope mimi wa kwako.
Asante.
Haina shida.
Mimi nifanyaje mimi? Nifanyaje? Kuna watu nilimtukana, nikamtolea maneno ya shombo, kashfa. Si. Mimi. Ngoja nimfuate. Nifanyaje? Sijui nitampata wapi. Maana nimemtukana. Ngoja nimfuate, nimtafute, niongee naye.
Kiukweli brother, maisha yamekuwa magumu sana. Yaani maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba mpaka inafika mahali saizi unakosa hata vibarua. Kiasi kwamba hadi naanza kutamani kurudi kijijini.
Maisha sio yale mama Bonge. Maisha unaanza na moja. Usifikirie mbali sana kurudi kijijini.
Sawa, maisha naanza na moja. Lakini maisha yamekuwa magumu.
Tatizo ni mkaidi sana Bonge. Unakumbuka nikutafutia mtu?
Kweli ulinitafutia mtu na naamini kwamba imefika wakati wa kuanza kufanya hilo swala.
Wewe ni mdogo wangu lakini sitakuacha.
Mimi nashukuru. Maana sikulitegemea hili kwamba kuna siku litatokea liwe hivi.
Hata shambani atafika Kyela.
Ah, ulikuwa unaenda Kyela eh? Ah, basi sawa. Basi sijui utaniacha njiani.
Sasa niwache mbele hapo.
Dixie. Dixie, mimi nakupenda. Dixie. Dixie. Penda Dixie. Dixie. Hey. Dixie. Ah. Dixie. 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 Penda. Dixie mzuri huyu.
Unajua Bwana Abeli kwamba kuna wakati unakuta inapita hata wiki mtu huna kibarua.
Ndio.
Yaani hata kakibarua tu kokote kale ka kawaida huna. Umeona? Sasa hebu niambie maisha hayo tunaishije?
Unachokiongea ndugu yangu Bonge ni kweli, jua ni kali, yatupiga kweli. Hilo ukianza kuangalia, na mimi mwenyewe siku mbili tatu nikaanza kufikiria kwamba ndugu yangu Bonge simuoni kanisani, tatizo ni nini?
Abeli, naenda kanisani kufanya nini? Naenda kanisani kufanya nini hali ya kuwa chakula sina? Umeona? Na wakati mwingine unajiuliza, unaenda kanisani kusali hali ya kuwa huna issue na Mungu mwenyewe unamuomba naye hakupatii. Kwa hiyo imefika mahali mimi kanisani, hadi kanisani naona uongo kabisa yani.
Ukiongea hivi utakuwa unakosea. Unakumbuka mwanzoni ulikuwa mtiifu sana kwenye neno la Mungu. Kila siku asubuhi, mchana, jioni wewe upo kanisani. Ulikuwa unakula nini kipindi hicho?
Ni kweli unachosema. Kipindi kile nilikuwa natafuta angalau Mungu anipatie riziki. Lakini nimehangaika, nimeanza kusali tangia udogo wangu, mimi nakuwa na mzee wangu nasali. Lakini sijawahi kupata kile ninachokitaka. Sasa nimwabudu huyu Mungu wa nini? Niende kanisani kufanya nini?
Nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu. Unajua Mungu sio binadamu. Umeona? Laiti angekuwa binadamu mpaka sasa usingekuwa hai. Ila sema Mungu ana ule muda wake wa kutenda miujiza yake juu yako. Ukianza kuangalia Mungu anakupa kile kitu ambacho unastahili, sio kitu ambacho unakitaka.
Sikiza Abeli, mimi natamani maisha mazuri kama wengine. Natamani niwe na maisha mazuri. Mungu nikimuomba anipi. Sasa mimi namuomba wa nini? Na mwabudu wa nini? Nasali wa nini? Sikiza Bwana Abeli, sawa?
Ndio.
Mimi naomba hii tuachie hapa hapa, sawa? Maana tunakoenda tunaenda kubaya.
Ndugu yangu.
Kwa sababu huyo Mungu mwenyewe mpaka saizi mimi nakuja kwako hapa ameshindwa kunisaidia wewe unipe hela. Umeona?
Bonge ndugu yangu. Ila sema kwa sababu umesema tuachane nayo, sina budi tuachane nayo. Ila nachokuomba ndugu yangu, punguza jazba. Haya ni maisha tu yapo. Umeona? Kwa ndugu yangu tumeanza kwa heri, tumalize kwa heri.
Na hilo ndo hicho ndo kitu cha msingi bwana.
Tusiingize shari kati yetu. Ni kweli ndugu yangu.
Hapo sawa.
Haya ndugu yangu. Haya ndugu yangu, karibu tena bwana.
Karibu, asante, karibu nyumbani bwana.
Karibu tena. Karibu sana ndugu yangu. Asante, karibu sana. Haya.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ambacho kinanichanganya ni kwamba saizi sina hela. Alafu sasa hata yule bosi wangu mwenyewe naye ndio hivyo ananizungusha zungusha mwenye na kidogo hata mlo umekuwa unayumba. Sasa nikasema nije nikuone.
Kwa nakwambia kitu kimoja bwana. Unajua siku mbili tatu hizi nimekutana na bosi wako. Kwa alichoniambia bosi wako, usumbufu unaweza ukawa nao wewe. Kwa sababu unaambiwa wewe unaingia kazini muda unaotaka wewe. Unatoka kazini muda unaotaka wewe. Na of course unaweza kufika kazini na kazi usifanyeje? Usifanye. Katika mazingira hayo, mimi sidhani kama mtu anaweza kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi. Lazima ufanye kazi ndipo ulipwe.
Ndio hivyo Jose, yani kiukweli mambo magumu sana saizi. Ila sasa pale eneo tunaofanyia kazi ile pale anavyosema hivyo kwamba anachelewa, unakuta wakati mwingine maji hamna, wakati mwingine mimi mpaka nitafute maji, wakati mwingine unakuta pale unapiga kazi jua kali, unasema ngoja nipumzike kidogo, ndio unakuta ka usingizi kamekupitia.
Listen brother, hamna kitu chepesi. Kwenye maisha uliyebakia ni wewe tu. Na wewe kinachokukosi sana ni swala la uvivu. Hello, rafiki yangu unapenda sana usingizi kuliko nini? Kuliko kazi. Kwa mfano, kwa saizi ninavyoangalia katika wote tuliotoka wote pamoja, uliyebaki ni mtu huyu mmoja. Ni wewe tu ndio umebaki.
Kweli.
Umeona mwenzio? Mlikuwa mnashinda wote pamoja sana. Lakini saizi maisha yake ni mazuri. Tusifike mbali sana. Akili kichwani. Kesho naomba tuonane.
Kesho.
Kuna sehemu Nataka nikupeleke. Lakini tukubaliane, una moyo?
Mimi nina moyo Jose.
Utaweza?
Mimi nimechoka haya maisha, nitaweza.
Utaweza kweli?
Mimi nitaweza kweli.
Basi tuonane kesho.
Sawa.
Kesho alfajiri kabisa.
Sawa, mimi nashukuru.
Naomba tuonane kesho. Okay, sawa.
Nashukuru sana.
Okay, hamna shida. Lakini kwa leo utamsalimia na shemeji.
Kiukweli brother, maisha yamekuwa magumu sana. Yaani maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba mpaka inafika mahali saizi unakosa hata vibarua. Kiasi kwamba hadi naanza kutamani kurudi kijijini.
Maisha sio yale mama Bonge. Maisha unaanza na moja. Usifikirie mbali sana kurudi kijijini.
Sawa, maisha naanza na moja. Lakini maisha yamekuwa magumu.
Tatizo ni mkaidi sana Bonge. Unakumbuka nikutafutia mtu?
Kweli ulinitafutia mtu na naamini kwamba imefika wakati wa kuanza kufanya hilo swala.
Wewe ni mdogo wangu lakini sitakuacha.
Mimi nashukuru. Maana sikulitegemea hili kwamba kuna siku litatokea liwe hivi.
Hata shambani atafika Kyela.
Ah, ulikuwa unaenda Kyela eh? Ah, basi sawa. Basi sijui utaniacha njiani.
Wacha mbele hapo.
Sasa Bonge, nimekuambia tukutane asubuhi sana. Lakini cha ajabu unakuja muda umeenda hivi. Hii ni dhahiri kuonyesha kwamba you are not serious.
Nilikuwa nimebanwa, nilikuwa namalizia kibarua cha watu. Si unajua naogopa maneno maneno saa hizi.
Umekuja mimi nimeshakunywa hapa, nimekunywa. Tunafanyaje hapa?
Wewe nisaidie tu.
Eh?
Naomba unisaidie tu, nielekeze jinsi gani ya kufanya niweze kufanikiwa. Mimi nimechoka ya maisha.
Unajua bana, niseme uongo, kwenye haya maisha lazima uwe serious.
Sawa.
Okay, anyway. Nakuelekeza. Lakini utaweza.
Mimi nitaweza.
Tuongee vizuri kabisa yani.
Niambie chochote, mimi nitaweza.
Utaweza?
Nitaweza, nimechoka haya maisha ya kuishi hivi.
Mimi nikwambie tu ukweli. Unapomwona mtu amefanikiwa, usije ukafikiri ni rahisi rahisi. Watu wanapitia mazingira magumu sana. Unaniona mimi?
Ndio.
Na mkopo benki. Ndio maana unaona ni mnene, mimi mwembamba. Mimi nimekonda kwa sababu ya nini?
Mkopo.
Mkopo benki. Nataka nikupitishe katika njia za shortcut. Lakini utaweza.
Ndio.
Uko tayari kwa kila kitu?
Mimi nipo tayari saizi.
Umemwona Tom?
Ndio.
Tom ametoboa hajatoboa?
Katoboa.
Tom ana maisha ana maisha?
Ana maisha.
Tom ana maisha kwa sababu wenyewe unasemaga njia ya pili ile unaijua? Eh? Shortcut. Hajawahi kuambia Tom?
Hajawahi nitaja, ila kuna siku alinigusia tu.
Sasa mimi leo ndo nakwambia sasa. Tom biashara zake zote unazoziona zinaenda zile, maduka, magari mazuri, manyumba ya kifahari, yote kayapata kutokana na nani? Na mzee mmoja anamuita Tosi.
Mzee Tosi.
Mzee Tosi yuko vijijini huko chini huko.
Ah, namsikiaga tu.
Anamtumia mzee Tosi.
Ndio.
Tom amefanikiwa kwa sababu ya Tosi.
Sana nampata wapi?
Unajua sana?
Ndio. Ndio.
Kiteputepu pale. Ukivuka kiteputepu, Unakunja kushoto.
Kushoto. Umeshaifika Kiteputepu, sio unakubali tu.
Na penyewe napasikia.
Ukivuka Kiteputepu pale unakunja kushoto. Ukikunja kushoto una kimlima unapandisha. Upande wa kulia. Ukifika pale ukiuliza tu kwa mzee Tosi.
Okay.
Watakuonesha.
Sawa, asante. Nashukuru sana.
Hamna shida basi.